Ndio maana Mungu ameandaa sehemu mbili ambazo atawaweka wanadamu. Kuna njia mbili tu, njia pana na njia nyembamba, ambayo watu wanaifuata njia ya Mungu wataurithi uzima wa milele, na watu ambao hawataifuata njia ya Mungu wataenda jehanamu. Kwa hiyo nisome maneno ya Mungu ambayo yanasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hebu mtu mmoja aweze kunifungulia Biblia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14, sura ya 14, kitabu cha Ufunuo wa Yohana na mstari ule wa 13. Imeandikwa hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mwisho wa kunukuu. Neno la Mungu linasema ni heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika, maana matendo yao yatafuatana pamoja nao. Neno la Mungu linatueleza habari ya heri au mtu aliyebarikiwa, mtu mwenye afadhali, mtu mwenye heri ni mtu ambaye yuko katika fungu la watu wenye neema, watu wenye waliobarikiwa. Biblia inasema heri ni mtu yule au mfu aliyekufa katika Bwana, akiwa ndani ya Bwana, akiwa ndani ya Kristo. Huyo Biblia inaeleza wazi kwamba anapumzika baada ya taabu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wetu ametutoka, tumeona msiba mkubwa sana, lakini maandiko, neno la Mungu linasema ni heri. Vifo viko vingi vya namna mbalimbali, lakini heri iko tu kwa mtu ambaye amekufa katika Bwana, huyo anaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome tena katika kitabu cha Wathesalonike sura ile ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, nitasoma mstari kuanzia wa 13. Biblia inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Bwana Yesu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na vivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, neno linatuambia ili tusije tukahuzunika kupita kiasi kama watu wasiokuwa na matumaini. Biblia inatuambia kwamba hatutalala sote. Maana yake ni nini basi? Maana yake wakati tulio nao, nyakati hizi tunazoishi ni nyakati zilizotabiriwa mambo mengi, na kuna ishara Bwana alizieleza ya kwamba tutakapofikia wakati huo hatutaweza kulala wote, hatutakufa wote. Kuna watu hapa hawataonja mauti, Yesu atakuja, watanyakuliwa. Wale watakaobahatika kufa kifo hiki cha muda watakufa. Hata hivyo kifo hiki kinaitwa ni kulala, sio kifo kabisa. Kifo ambacho kinaelezwa katika Biblia, sitasoma maandiko yote, ni kutengwa na Mungu milele. Hicho ndio kifo Biblia inakiita ni mauti ya pili. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mauti ya pili ni mauti mbaya mno. Ni bora ukapatikana na mauti hii ya mwili kuliko kupatikana na mauti ya pili. Mauti ya pili ni kwenye ile hukumu ambayo utakuwa umetengwa na Mungu milele na milele. Kwa hiyo hiki kifo ni cha muda tu, kinaitwa kulala, kutoka katika mateso haya ya duniani, kutoka katika taabu hizi za duniani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, naomba niwakumbushe hivi. Mungu ametukumbusha hili ya kwamba kuna wakati Yesu yuko karibu, na ishara alizieleza, Na nyakati hizi tunazoishi ndio zenyewe hasa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 24 inaeleza habari za dalili za siku za mwisho. Inaeleza habari za dalili za kuja kwake Bwana. Dalili za siku za mwisho ni hizi zifuatazo Yesu ameziongea. Jambo la kwanza alisema kutakuwa na vita mahali mahali. Kutakuwa na vita na matetemeko ya nchi. Jamani, wote tumeshuhudia, tunasikia habari za vita huku na huku. Tunasikia habari za matetemeko, tunasikia habari za ardhi yenyewe tu inapata maji mengi, inaanza kutembea yenyewe, inaanza kutembea kama maji, wanaita landslide. Tumesikia mambo mengi sana, vimbunga vya ajabu. Yesu alivitabiri akasema kabla ya kurudi kwake yatatokea mambo haya, na haya tumekuwa tukiyaona. Utabiri ulianza kutimia alivyoongelea habari za vita mahali mahali, mataifa kupigana na mataifa. Ile vitu vilianza kutimia toka mwaka 1914 wakati vita kuu ya kwanza imeanza mpaka 1918. Vita kuu ya kwanza walikufa watu wengi mno, wengi mno, kiasi kwamba hata kuhesabu sio rahisi. Baadaye ikatokea vita ya pili ya dunia ambayo ilipigana kuanzia mwaka 1939 mpaka 45. Watu wengi sana walipoteza maisha duniani. Unabii ulianza kutimia kwamba ulikuwa unafanya maandalizi ya kurudi kwa Yesu. Sasa baada ya vita hivyo tumeshuhudia matukio mengine mengi kama njaa. Tumeona sisi wenyewe tunaangalia vyombo vya habari jinsi ambavyo watu wanateseka na njaa nyingi sana duniani hapa leo. Ukienda Sudani leo, wale wanaofuatilia habari, kuna vifo vingi, watu wanakufa kwa njaa. Ukiangalia upande wa Gaza kuna vifo na njaa nyingi, watu wanakufa kwa njaa. Kuna mambo mengi Yesu aliyoyatabiri ndiyo yanatimia kipindi hiki. Sasa mwaka ule wa 48, 1948, Yesu aliandika katika kitabu cha Mathayo 24 akasema, mtakapoona mti wa mtini na miti mingine ikichipua, mtambue sasa yuko karibu sana milangoni. Mti wa mtini kuchipua na miti mingine ilikuwa inamaanisha taifa la Israeli pamoja na mataifa mengine yalianza kupata uhuru kuanzia hiyo miaka. Mwaka 1948 taifa la Israeli lilitangazwa rasmi kuwa taifa baada ya kuwa limetawanywa duniani kote. Na miti mingine tunaona shuhudia nchi nyingi zilipata uhuru baada ya hiyo miaka. Kuanzia 1948 nchi zikaanza kupata uhuru. Ndio maana Yesu alisema kwamba mtakapoona mti wa mtini sasa unachipuka na miti mingine inachipuka, ndipo mtambue Yesu amekaribia. Sasa mwaka 1948 taifa la Israeli likatangazwa, mti ukachipuka ule mtini. Maana wakati ule lilikuwa halipo, lilikuwa limetawanywa duniani, pakawa panajulikana kama nchi ya Palestina. Ndio maana mgogoro unaosikia leo kule Palestina ulianza toka hapo Israeli ilipochipuka kama taifa. Kukawa na vita vikubwa. Mmefuatilia wale wafuatiliaji wa habari. Tumekuwa tukishuhudia watu leo yuko tayari akutoe roho ili tu achukue baiskeli. Yuko tayari akutoe roho achukue pikipiki. Yuko tayari akutoe roho achukue hata shilingi 1000 iliyoko mfukoni. Ni unyama wa kiasi gani? Haya yote yanatimiza unabii Yesu aliyoongea kwamba watu watakuwa wakali, wakaidi, wasiotii wazazi wao, wenye kupenda pesa, wenye kupenda anasa. Ndio mambo haya tunayashuhudia leo. Ndio maana tunaona vifo vya kikatili mno vinafanyika. Watu wamekosa huruma kabisa. Ndugu zangu, nataka niwaambie mchana wa leo ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari, nyakati ambazo ubinadamu unaendelea kupotea. Watu wanazidi kuongezeka duniani, lakini binadamu wenye ubinadamu wanazidi kupungua. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu wapendwa, sasa sikiliza nikupe habari njema. Kama utasikiliza au hautasikia, usije ukadhani hata siku moja kwamba tendo lolote unalomfanyia mwanadamu limeishia hapo. Usije ukafikiri ukifa kila kitu kimeisha. Wanakwaya wameimba hapa kwamba kuna maisha baada ya haya. Baada ya hapa kuna maisha mengine. Usije ukafikiri kwamba ukishakufa yameisha, hayajaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, nikushauri tu, wewe ambao ulikuwa unafikiri kwamba ukijinyonga unamaliza matatizo, usijinyonge. Utaongeza shida. Kuna maisha baada ya haya. Kuna maisha baada ya hapa.
Hivi tunavyoongea binti yetu Milka yuko hai. Amepita tu katika hii mauti lakini yuko hai. Biblia inaeleza kuna kila mtu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana Waibrania sura ya 9 mstari wa 27, anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba unachokimfanyia binadamu mwenzio kimeisha. Hakijaisha. Kila kitu kimerekodiwa. Kila kitu kimerekodiwa, kitakumbukwa. Matendo uliyowatendea binadamu yataletwa kwako na utahukumiwa. Kwa hiyo watu wangelijua kwamba yuko Mungu na kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, usingemtendea binadamu mambo mabaya. Inasikitisha sana ndugu zangu wapendwa, watu wanaingia makanisani. Siku hizi makanisa yanajaa waumini. Siku hizi misikiti inajaa waumini, lakini watu hawamwamini Mungu. Watu wanaishi katika dhambi. Watu wako tayari kuua mtu apate pesa. Je, ni kweli kuna imani na Mungu? Na maandiko yalitabiri akasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Watu hawana imani na Mungu. Watu wana imani na pesa peke yake, hawana imani na mzazi, hawana imani na ndugu, hata ushauri hawapokei. Wao wanajua Mungu wao ni pesa. Niseme wapendwa watu wa Mungu, kuna maisha baada ya hapa. Acheni dhambi, acheni kuwatendea watu mambo mabaya, mwaminini Mungu, maana anasema siku utakapokufa tu tayari unaingia hukumuni, tayari utahukumiwa. Kazi zako zote ulizozifanya sirini Mungu atazileta hukumuni. Kila mtu kazi zake zitakuwa wazi, watu watahukumiwa, watatupwa katika jehanamu ya moto. Sasa ndugu zangu wapendwa, niwaambie, nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo zilitabiriwa watu watakosa ubinadamu, watu watauana ovyo, hakuna suluhu tena. Hata mataifa kwa mataifa yanafanya mikataba leo, kesho imevunjika, wameanza vita. Hali ni mbaya. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Bwana Yesu Kristo anakuja. Na sasa tuko mwishoni. Kuna mambo mengi Yesu aliyatabiri kwamba yatafuata kabla yeye ajaja, tayari tunayaona yanafanyika. Kuna mambo mengi sana Yesu aliyasema kuhusu nyakati zetu. Sasa ni jukumu letu kukaa tayari, kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Matendo haya ni mabaya mno. Yesu alisema mambo mengine, sitaeleza yote, lakini kimojawapo alichokisema ni kuhusu kuongezeka kwa maarifa, kuongezeka kwa sayansi na teknolojia. Na haya mambo yanafanyika kwa namna ya ajabu sana. Sasa tuko kwenye kipindi kinaitwa ni kipindi tunaelekea kwenye mambo ya artificial intelligence. Sasa hivi ukienda sehemu zingine za nje, hotelini wanahudumu maroboti tu. Hakuna hata mtu. Unakaribishwa na roboti, unaletewa chakula, chai, unavyoagiza unaletewa. Maarifa yataongezeka. Nashukuru Mungu hata Tanzania serikali yetu, niliona siku moja kwenye vyombo vya habari kwamba wana mpango wa kuleta satellite ya mji, satellite za mji. Ina maana miji yetu inatakiwa ilindwe na satellite, na hilo naliombea sana, Mungu atusaidie. Uhalifu kama huu unaotendeka ungeonekana wazi na waliotenda ungeonekana. Zinatakiwa ziwekwe, sijajua ni satellite, siwezekana sijanukuu vizuri. Kuna vyombo ambavyo vinachukua, vinarekodi mji mzima. Mji kama wa Dodoma unakuwa unarekodiwa wote mchana na usiku. Kama likitokea tukio hapa Nala, wanaweza wakarudisha, wakariwind, wakatafuta hiki kieneo hapa, wakakiona na wakaangalia, na watu waliofanya lile tukio wakaonekana, wakafikishwa hatiani. Sasa naomba serikali yetu wajitahidi, viongozi kama mko hapa mtufikishie ujumbe, harakisheni ule mpango, ni mpango mzuri sana. Miji yetu ikiwekewa hiyo satellite ya kuchukua picha itapunguza uhalifu. Itapunguza uhalifu. Sasa wapendwa, tumefikia mahali pabaya. Mtu anaua mtu, anakata viungo vya albino ili ashinde uchaguzi. Ni uroho wa namna gani huu? Yaani kweli unaua mtu, unaua mtoto, unachukua kiungo cha mtu ili ushinde uchaguzi. Na vikemea hivi vitu katika jina la Yesu vishindwe. Na wote waliofanya matukio haya wakaua mtu ili washinde uchaguzi, washindwe kwenye uchaguzi kwa jina la Yesu. Sawa eh? Na Biblia inasema watu wakiomba wote wakiwa wamepatana kwa nia moja, hilo nitalifanya. Sasa mnisaidie kusema amen. Sawa eh? Nitakapotamka mnisaidie. Natamka sasa.
Wote walioua binadamu ili washinde uchaguzi washindwe katika jina la Yesu. Imesha kuwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumepatana nia zetu, tumekubaliana wote. Matendo yoyote ya ovyo yanayofanyika ni matendo mabaya mno. Na kama wako viongozi wengine hata wako kwenye serikali yetu wanatumiwa na waganga wa kienyeji, wanaleta mambo ya ovyo kwenye jamii. Na kwa nini mambo haya yanatokea tu wakati uchaguzi umekaribia? Kwa nini mambo yanatokea hivyo? Hatutaki serikali yetu iwe ya mambo ya hovyo. Hatutaki viongozi wa bunge na wengine wote waingie kule watuongoze wakiwa wanaongozwa na waganga wa kienyeji na washirikina. Nchi haitapona, nchi itaangamia. Uovu unaangamiza nchi, bali haki huinua taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa waliofanya tukio mahali hapa, ninatamka sasa, hata kama itapita miezi mingapi, wakamatwe katika jina la Yesu na wafikishwe kwenye vyombo vya habari kwa jina la Yesu. Na washukuruni kwa sababu mmenisaidia ile kusema amen. Tumeshaunganisha nia zetu. Mungu amesema yoyote wawili watatu atakapopatana kwa jina langu wakiliomba hilo nitalisikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya muda tuna kazi pia kusafirisha mwili mwingine kuelekea Mwanza. Mimi niseme haya machache, nikuombe nikusihi kwa jina la Bwana. Na niombe serikali yetu ijitahidi pia, ijitahidi kuongeza nguvu katika vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Wasio wanapewa taarifa alafu wanakaa nazo tu bila kuzitendea kazi. Mimi nina macho, nina simu ya mkononi, nasikiliza televisheni, nasikiliza mpaka za nje. Ninaona hali inavyoendelea katika dunia. Kuna chaguzi mbalimbali mpaka kule Marekani na sehemu zingine. Tanzania, naomba sana, kumekuwa na hali ya kupuuza. Nafuatilia vyombo vya habari, taarifa za matukio kama haya zimekuwa zikitolewa, lakini vitu vinakaliwa tu, na wengine mpaka wanathubutu kusema kwamba hii ni drama tu, sio kweli. Jamani, hii ni drama iliyofanyika hapa eti? Hapana, hapana. Mimi namwamini sana rais wangu, Rais Samia Suluhu Hassan, na ninakumbuka maneno yake, ninajaribu kuyanukuu baadhi ya maneno machache niliyoyashika, nilipenda mno. Wakati anaingia madarakani alisema hatuwezi kujenga nchi kwa damu. Kama mlisikia wengine mtaniunga mkono. Hatuwezi kujenga nchi kwa damu. Mama alifanya kazi kubwa mno, alirekebisha vitu vingi sana vilivyokuwa haviendi vizuri. Na mimi nilisema hakika tumepata rais sasa. Napenda sana hiyo. Lakini yawezekana, na mimi siamini haya matukio, siamini kabisa, yawezekana kuna watu wanalenga kumchafua mama. Wanataka waonyeshe kwamba utawala wa mama ni mbovu ili waje wapatie nafasi yapo kushinda kwenye uchaguzi. Tumeshakataa wanaolenga kumchafua mama washindwe katika jina la Yesu. Hapa naona amina zimekuwa chache. Kuna tatizo gani? Wanaosema, narudia tena, wanaolenga kumchafua mama na kuleta matukio ya ovyo ovyo ili mama achafuke washindwe katika jina la Yesu. Na habari hii kama itafika kwa mama, naomba mama usisikilize vitu vya ajabu ajabu. Yaani tia mkazo, amuru, toa kauli. Wewe mama ni sauti ya mwisho. Yaani wewe ukisema imekuwa sheria kwamba watu hawa wanataka wakamatwe, watakamatwa. Niseme tena jambo lingine gumu sana, lakini mimi ni mchungaji, sitaki kuficha ukweli. Maana wenzangu walionitangulia wengine wote walikufa kwa imani. Walisema ukweli hata kama waliuawa. Walisema ukweli hata kama waliuawa. Yaani asikudanganye mtu anataka kukuchafua. Ukisema neno mambo yanafanyika. Kwa sababu gani? Nasema hivi, akipatikana mtu amesema maneno mabaya juu ya chama tawala au juu ya serikali, anakamatwa haraka. Kwa nini tukisema kwamba wananchi wanauawa, wanatekwa ovyo, watoto wanakatwa viungo, kwa nini hawakamatwi? Mimi kama mchungaji ninalikemea hilo katika jina la Yesu. Mtu tu katoka si wapi huko akasikika tu amepuuza puuza, amesema vibaya kiongozi, anakamatwa mara moja. Je, huyu anayeua watu? Sasa namaliza haya. Mimi nasema hivi, naomba watu tufanye kazi kwa uaminifu na Mungu atatubariki. Lakini tukifanya kazi kwa kuangalia upendeleo, watu wanauawa, tunakataa, tunapinga mauaji ya namna yoyote. Awe ameuawa wa Chadema, Awe ameuawa wa CCM, tunapinga mauaji hayo katika jina la Yesu. Sisi viongozi wa kanisa hatuna chama, sisi wanachama wote ni wa kwetu. Washirika wangu wako wa vyama vyote. Kwa hiyo nawaambia ukweli, mauaji ya kinyama tunayapinga kwa jina la Yesu. Asanteni sana ndugu waombolezaji, ninamaliza hapo sasa. Niseme wakati huu Mungu atupe faraja kubwa. Ngoja nimuombe Mungu kwa ajili ya faraja. Takatifu Baba yetu, asante kwa sababu watu wako wamelisikia.
Sisi kama halmashauri ya Ikungi tunasikitika sana na msiba huu wa Milka pamoja na wenzake wawili. Watoto hawa wamemaliza darasa la 7 juzi tu, pamoja na rafiki yake pamoja na kijana msaidizi wa shughuli hapa. Poleni sana kwa msiba huu. Lakini sisi baada ya kusikia jana ilibidi tuweze kufika hapa leo hii. Halmashauri kwa kufuata taratibu, basi tumeweza kuhudumia wote wawili ambao tumewakuta hapa. Majeneza yale tumeona tununue, na vile vile tunatarajia tutoe usafiri. Baada hapa mtaomba niruhusu nikafuatilie masuala kwa sababu Geita ni mbali. Hatukuweza kutenga hivi kwa sababu tungefuata taratibu basi sisi tungemalizia zoezi letu hapa. Lakini kwa kuthamini na kwa masikitiko tumeona sasa mkurugenzi wangu ambaye ni msikivu kabisa ameniamuru basi tuende tuwasaidie, watatukuta njiani ili waweze kuendelea kwenda Geita. Lakini nini sisi kama halmashauri tunaendelea kukemea haya yaliyotokea na tuweze kuwa na imani, kwa sababu watoto hao ni wadogo, ni wadogo sana kwa kweli. Hata matokeo wamefanya mtihani hawajui hata matokeo. Sasa sijui kilio kitakuwa vipi pale watakapofaulu. Kwa kweli nina imani kwa maelezo na taratibu vyombo vya habari tunawashukuru kwa sababu sisi tumepata katika mtandao wenu, tunawashukuru sana. Na nina imani uongozi wa serikali katika wilaya yetu hii hapa Dodoma na mkoa na taifa kwa ujumla wake, basi watalichukulia tukio hili kama funzo kuwatafuta hawa walioweza kufanya hivi. Si jambo jema. Kwa sisi wa Tanzania tumekuwa ni watu wa kupendana, lakini unachoma moto watoto wadogo hawajui kesho yao ni ipi. Baada ya kusema hayo basi niwashukuru sana, ila tunaomba mturuhusu sisi tutaondoka sasa hivi tuwasaidie hao wanaenda Geita ili waweze kufika na wao kule. Nawashukuru sana na poleni sana.
Serikali ya mtaa Segu Bwawani. Kwa wale wageni, majina yangu naitwa Jeremia Mulima. Niwape pole waombolezaji wote kwa ujumla wenu. Ninaamini jamii imekusanyika hapa, imetoka sehemu mbalimbali tofauti. Wote ninajua mlivyoguswa na msiba huu. Ninaamini tumeumia, ila tumwachie Mungu. Mbili, mkuu wa wilaya alifika eneo la tukio na akasema anawaomba wananchi wote kwa ujumla tuwe watulivu, tusubiri tamko la polisi ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa kwa ujumla wao. Pili, RCO alikuja na timu yake yote kwa ujumla. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ninaamini sana vyombo vya usalama kwa nafasi yao, hawatalala, wataamini kwamba mwisho wa siku nini wanagundua kilichofanyika katika eneo hili. RCO alisema iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, iwe mchana, wao hawatalala. Na wanasema hata leo tutakapohitimisha kuwalaza wapendwa wetu kwenye nyumba zao za milele, waliniaminisha kwamba mwenyekiti, usituchoke, tutaendelea kufika kwako kwenye eneo la tukio mpaka hapo tutakapojiona tayari sasa tumejiridhisha. Kwa nafasi hii, asante sana wote tuliopo. Mungu atulinde, tuwe na subira.
Majina naitwa Herman Masila, ni diwani wa kata hii ya Nala. Nipende tu kuchukua nafasi hii Kutoa pole kwa wanafamilia, nitoe pole hasa kwa baba mzazi wa marehemu, lakini nitoe pole kwa wananchi wote wa Nala na pole kwa ujumla kwa wananchi wa Nala, Dodoma na mahali popote pale ambao wameguswa na tukio hili. Tukio hili ni baya na ni kubwa ambalo jamii ya wananala haijawahi kushuhudia. Hii ndo mara ya kwanza kushuhudia mauaji ya namna hii. Tunayaonaga tu au kusikia kwenye vyombo vya habari, lakini limetokea Nala. Ni jambo gumu hata kulielezea na tunatafuta hata maneno ya kuongea tunashindwa, lakini yote tunamwachia Mungu, na zaidi tunategemea sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambao wameonyesha jitihada kubwa sana za kufika katika eneo hili na kuonyesha taratibu za ufuatiliaji na uchunguzi mkubwa. Kwa hiyo mimi pamoja na wananchi wa Nala wote kwa pamoja tunasema pole sana kwa familia, lakini hatuna cha kufanya zaidi ya kusema neno hilo. Pia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini kikiongozwa na mwenyekiti mzee wetu Mamba wameniomba niwawakilishe kwamba toe salamu, wanatoa salamu za rambirambi katika msiba huu. Wao wamekwama kufika, ila wanatambua kwamba kuna tukio hapa Nala, kwa hiyo wanatoa pole sana na wanaungana na familia na wananala wote katika hali ya maombolezo ya msiba huu. Lakini mwisho nichukue tu nafasi niwashukuru waandishi wetu wa habari kwa kuonyesha mshikamano mkubwa baada ya kusikia tukio hili. Wamefika mahala husika na kurusha habari hizi ndani ya nchi yetu, naamini hata nje ya nchi wamezipata habari za tukio la Nala. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na mara nyingine basi msisite.
Historia fupi ya maisha ya marehemu Milka Mugema Robert. Kuzaliwa. Milka Mugema Robert alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 2012. Elimu. Milka Mugema Robert alianza shule ya msingi mwaka 2018 katika shule ya msingi Makongo iliyopo wilayani Ikungi mkoani Singida, na baadaye alihamia shule ya msingi Mlimwa B. Mwaka 2024 alihamia shule ya msingi Shioni ambako ndiko alikohitimu elimu yake ya msingi. Kifo. Marehemu Milka Mugema Robert hakuugua, bali alivamiwa yeye na wenzake wawili na kuuawa kikatili hapa nyumbani usiku wa tarehe 15 mwezi wa 9 2024. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kuhifadhi mwili na kuandaa. Jeshi la polisi wilaya na mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano walioutoa. Kamati ya ulinzi na usalama kata, wilaya na mkoa, ofisi ya Mheshimiwa mbunge kwa usafiri, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ikungi Singida na mkuu wa idara ya elimu sekondari wilaya ya Ikungi, wakuu wa shule za sekondari halmashauri ya wilaya ya Ikungi na walimu wote wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Vile vile familia inatoa shukrani za dhati kwa chama cha walimu wilaya ya Ikungi, viongozi wa kanisa na washarika wote wa Nala, viongozi wa mtaa na wakazi wote wa Nala kwa kujitoa kwao katika msiba huu mzito. Aidha, familia inatoa shukrani kwa vyombo vya habari kwa kuripoti tukio hili toka mwanzo hadi sasa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.